Video ilionekana kuwapendeza watu wengi sana kutoka kwa dada yetu Poshy Queen X wa zamani wa Harmonize. Alichokifanya hata kwa wasanii wanalo la kujifunza. Yaani kwenye hii video ni moja kati ya kitu ambacho amefanya cha kipekee zaidi mara baada ya kuweza kumsurprise mwanamama ambaye alikuwa anafanya biashara ya kuuza maparachichi. Yaani alichokifanya ni kuweza kumsapoti, kumsaidia kuuza maparachichi na imekuwa ni moja kati ya good idea. Yani sidhani kama ni jambo ambalo lilishawahi kufanyika na amefanya kitu cha kipekee sana. Yani kwanza kusapoti biashara yake iweze kuuzika na hata mwenyewe pia aweze kumwaminisha kwamba ana uwezo wa kumsapoti na kufanya biashara kama hiyo, kwa sababu kwa mujibu wa Poshy Queen, moja kati ya life story yake ni kwamba kuna maisha ambayo alishawahi kuyapitia na hawezi kuyasahau, na hata mara baada ya kuweza kuposti video hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram aliendelea kuambia baadhi ya watu ambao pia wana uwezo wa kuwasaidia wengine basi wachukue nafasi taadhimu kabisa ya kuweza kuwasapoti na kuwasaidia kwenye kile wanachojaliwa. Na imekuwa ni video ambayo wasanii wanalo la kujifunza. Yani inawezekana ikawa ni kidogo, lakini kwa alichokifanya, kitendo cha kumsupport kwenye biashara yake na kumpa kitita cha pesa, basi ilikuwa ni moja kati ya sapoti kubwa sana ambayo dada yetu Poshy Queen ameweza kutengeneza moja kati ya kitu ambacho kwa Waislamu wanakiita sadakatul jaria, yani sadaka yenye kuendelea. Kwa alichomfanyia mama huyo, kila anaposhukuru na kila ambapo mama huyo atakuwa akipata nafasi ya kuweza kumkumbuka Poshy Queen, basi ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa kinamtengenezea pia na kumpa pia nafasi adhimu kabisa dada yetu Poshy Queen kuweza kupata pia na kuweza kuchukua moja kati ya jambo lake jema ambalo litakuwa limeendelea kumsaidia katika maisha yake. Sasa nafikiri kwa hizi harakati ambazo zimekuwa zikiendelea kwa baadhi ya wasanii kama kina Diamond Platnumz, Jux, Ommy Dimpoz na kina Marioo ambao pia walikuwa na uwezo wa kufanya vitu kama hivi, yani kusapoti baadhi ya kazi za watu, na naweza nikasema kwamba kumekuwa na matukio machache sana kwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa wa kuwasapoti watu ambao hawana uwezo, lakini inaonekana kwamba ubizi umekuwa ni mwingi, harakati zimekuwa ni nyingi za kimaisha. Kwa hiyo ni kama ukumbusho kwa dada Poshy Queen mara baada ya kuposti video hiyo, ni kama kuwakumbusha na kuwa interconnect wasanii ambao walikuwa wamejisahau na mafanikio walionayo ama maisha ambayo tayari wameshayafikia. Mimi sina la ziada.